Bibie, unijui sikujui, nataka unipe kisa na mkasa ya kwenda kumtuma huyu muuni wako mwendawazimu wako, sijui cha mwitu sijui cha poli, kwenda kumpiga huyu mwanangu na kumuumiza. Sasa nataka nikwambie, huyu mwanangu apone. Kama akupona huyu, mimi nitakuja kuzaa nyinyi, hata kama unamdai, lakini sio wa kumpiga. Ziko taratibu.
Mzee, mtoto wako namdai. Alafu ongea na binti yako kwamba anapokopa aweze kulipa. Pale hatujampiga huyu. Unafikiri pale tumempiga? Hatujampiga. Yaani tumevunja mkono, tutavunja na mguu.
Wewe jeuri eh? Una kiburi sana wewe, unajiamini eh? Sasa sikia wewe, mimi ndo naitwa Jongo, kama ulikuwa usikii. Mimi ni Jongo wa Jongowe wa Jongolile. Mimi ni mti mkavu mlamba nyongo, nimeogelea maji ya shingo lakini haijaloa.
Umefuata nini hapa?
Ish. Nikuulize wewe, na uje kufuata nini hapo?
Mariamu, umekuwa sasa eh? Umekosa heshima, wale hujui unaongea na mama yako.
Heshima? Heshima gani ambayo unaotaka mimi nikupe? Wewe mwenyewe hapo ulipo kuziheshimu, alafu unataka heshima kwangu eh? Umeacha nyumba yako huko, unakuja hapa kwa Chamutu.
Hivi wewe nimekuzaa au umejizaa mwenyewe?
Wewe unaonaje na
Hicho kiburi chako nitakufanya kitu ambacho kitakupa adabu. Alafu nilikwambiaje? Usikanyage hapa. Sasa basi, kesho kunapokucha, mguu wako mguu wangu, moja kwa moja mpaka shuleni, nenda kuambia walimu mambo yote unaofanya.
Jaribu. Jaribu mama, alafu uone. Hmm? Nitawaeleza watu wote kuhusu ujinga wako unaofanya. Alafu sio kwa baba tu, kila mtu atajua. Yaani mtaani mama utachafuka. Usicheze na hiki kichwa. Hmm?
Ahe.
Hehe. Oh.
Mimi ndio muuni wa miembeni ukisikia. Mimi ndio muuni wa matarumbeta. Mimi ndio muuni wa Mwembe Makumbi. Mimi ndio wa Cosmopolitani. Nimemaliza dunia hii na uuni yote. Hakuna askari ambaye mimi hajui rekodi yangu nchi hii. Mimi ndo serikali, mimi ndo mahakama na mimi ndo kila kitu. Sasa wewe unataka kunirudisha enzi za Black September. Sasa mwambie huyo Chamwitu, mueleze vizuri Chamwitu, mimi nikirudi tena hapa, hii ardhi ndio itakuwa makaburi yenu. Mimi mwenyewe ninamaliza kila kitu, ninakuja na kuvurugeni na kumaliza kila kitu. Uweze ukampiga binti yangu tu kwa sababu ya vikopokopo sijui na nini, ziko taratibu. Sasa mimi sina mahakamani, sina nini, mimi namaliza mwenyewe mchezo. Wewe si mnajifanya nyinyi wauni, na nikija tena na kuvurugeni na nyumba yenu, makaburi yenu nitakuwa hapa hapa. Shwai ninyi.
Sasa mwanao kwanza langu bado hajanimalizia. Animalizie pesa yangu. La sivyo kila tunapokutana naye moto ni ule ule. Ni kipigo kwa kwenda mbele mpaka amalize hela yangu.
Unafikiri rahisi? Sasa wewe kama unajifanya wewe umepinda 32 sijui 45 weupe kama kwela, mimi nitakuonyesha.
Mwambie huyo.
Mimi nitakuonyesha. Hebu jaribu historia yangu, uliza Jongo ni mtu aina gani. Mimi sijawahi kupigana vita nikashindwa hata siku moja, I swear. Sasa wewe umelitafuta na mwana kulitafuta umelipata. Nafikiri unafahamu. Uliza historia yangu chafu, uliza. Hakuna jela mimi nsokaa, hakuna jela, hakuna chata yangu mimi. Mimi ndo Jongo. Nikikwambia hivi, nikikuonyesha kidole umemalizika.
Usiniangalie macho utafikiri utakapigwa mpira wa sababu ndogo. Twende.
Ukubwa pua sio hivyo makamasi mzee anaenda.
Nilipotoka na
Sikia. Nimesikia kila kitu. Hivyo mzee kwenda kuniroga kweli mimi? Kaongea maneno makali, katoa vitisho vikali. Alafu sikia nikwambie, uchawi upo. Yule mzee ana uwezo wa kunipiga mimi, haniwezi hata kidogo. Yaani jebu yangu moja tu nadhani hata kushindana na jebu. Ila atategemea uchawi. Alafu uchawi upo. Uko mtu anikwambia uchawi hamna, ujue hajarogwa. Uchawi upo mkeo. Acha masiara.
Hicho ndo unachoringia, ndo kinachokupa kiburi. Nitamwambia Chamwitu akushughulikie.
Hey. Chamwitu ana huo muda mchafu wa kunishughulikia mimi. Mwanaume wangu ataanza kukushughulikia wewe. Halafu nikuulize tu kitu. Ni kitu gani kinakufanya umng'ang'anie sana huyu Chamwitu? Hmm? Wewe una mume wako nyumbani? Hmm?
Wewe ni mwanafunzi, unatoa wapi ujasiri wa kusema kwamba Chamwitu ni mume wako? Sasa nikwambie kitu ambacho hujui. Chamwitu ni mume wangu mimi.
Oh. Jamani, haya mbona makubwa sasa? Haya, na huyo babangu uko nyumbani ndo nani kwa mfano?
Kama unajua mimi ni nani kwako, kuhusu baba yako ni nani kwangu, jibu nani?
Umezima mpoyo.
Chamwitu, jina lako sasa ni jeraha moyoni. Ulinitazama machoni, lakini ulikuwa mbali rohoni.
Acha uoga wewe mtoto wa mjini. Mbona unakuwa kama bwege bwege wewe? Eh? Unachogopa nini sasa? Hivi ina maana unaogopa maneno? Watu wameanza kuongea leo? Eti kama hayo maneno basi angekuwa yanaumba, basi angegeuza dunia.
Yule mtoto watu, lakini ujue damu imemwagika. Vitu vingine unaweza ukachukulia masiara, mambo akaja yakawa makubwa.
Yule mzee hawezi kufanya lolote. Yaani yule mzee ni bwege kama mabwege wengine tu. Huyo mwanamke anaishi naye sasa ana kazi ya kumbadilishia vijana kila siku. Mama anapenda vijana, yule balaa.
Ah, mshangazi.
Kama yeye anajifanya anajua kuongea sijui au ana manguvu sana, mbona hana cha kumfanya mke wake?
Ina maana mke kweli anaweza kumfanyia vitu hivyo mume wake? Na kwa nini anamfanyia vitu hivyo yule mzee? Mzee mwenyewe ameshachoka. Eh? Maji ya jioni. Tena sio maji ya jioni, ni maji ya usiku. Na kwani mwanamke wake ana umri gani?
Ejiko.
Eh?
Mama mtu mzima.
Mshangazi.
Tena mtu mzima haswa. Lakini ni mama ambaye anaenda na wakati. Ana ujana ujana mwingi. Anajifanya kama mcharuko mcharuko hivi. Yaani ninavyokuambia bodaboda wote huko mtaani wa kwake. Na inavyosemekana yule mama ni mgonjwa.
Awe. Kwani anaitwa nani huyo mama?
Si Rehema nawe.
Rehema?
Tena kuwa makini Chamwitu. Chamwitu kuwa makini. Yule mama akikutana na vijana kama nyinyi, anajifanya ana upendo mwingi sana. Kumbe anataka kuwaua tu. Hey.
Sio kwangu mimi. Mimi hapa Chamwitu. Ha. Wewe. Mimi sio rahisi hivyo umepiga.
Sasa mbona umepoa hivyo vipi?
Nilipoa nini sasa? Mamtu. Hivi shit uenda kuifanya kule ni ndogo kweli? Wewe mwenyewe umeona. Mtoto umemtia jebu moja tu chali. Eh? Na chaji kuchoka sasa. Sikia. Acha masiara mkeo. Wasiwasi ndo akili. Sawa, kujiamini sana utaingia chaka, utapotea. Alafu uchawi upo. Mama, watu wanaroga.
Tulale.
Mume wangu. Vipi, mbona umeamka asubuhi asubuhi na ukaja kukaa huko? Unanitisha?
Mama Neema,
Abe.
kuna ndoto niliota usiku
Ndoto?
sio nzuri.
Hmm? Ndoto gani hiyo mume wangu?
Mara nyingi sana ninapoota ndoto kama hizi huwa hazina usalama. Ndoto mbaya sana kwangu,
Mume wangu na mimi naanza kuogopa sasa.
ndoto mbaya sana, yaani haina mwelekeo mzuri kwa mtoto wetu. Nakuomba tu uingie ndani apumzike, mimi nakuja. Bado nitafakari hili ndoto.
Johnstone.
Siku ulioondoka uliniacha nalia na majonzi. Georgina huyo, sipati usingizi nikikuwaza. Georgina, oh mama, oh, sipati usingizi nikikuwaza. Ah, mke wangu,
Haya we baba, si nimechelewa, si nimewahi. Mbona nakumbuka uliniambia muda kama huu ndo nije kuchukua hiyo hela. Nimefuata hela ya matumizi. Hey, buku.
shika basi kwanza mke wangu.
Sasa mimi nafanyia nini?
Wewe shika hiyo buku, kwa sababu mimi nimefika hapa ofisini nilitegemea kuna wateja watakuja, lakini hawajaja. Sasa amekuja mteja huyu mmoja tu, ameleta kiatu kimoja tu ndo nimeshona, nimepata hiyo hapo buku. Wewe nenda nyumbani.
Yaani mimi na mwanangu ndo tukale buku. Wewe usiniletee masiala. Hiyo buku mimi nafanyia nini sasa? Nikapike? Anapika nini?
Kuta kuniambia wewe bado una mawenge mzee. Eh? Oya nisikilize. Acha hayo mambo. Acha hayo mambo kabisa. Kama jambo tumeshalimaliza. Umeelewa? Na ushahidi tumeshaupoteza, yule maiti tumeshaipoteza. Sasa za wapi hizo babe?
Sasa wewe uone kama unatengeneza mazingira kwamba unajulikana, unajua mtu atakipita kuona kabisa kwamba wewe una stress fulani hivi. Kama ticha unajua.
Juma, sikufiche ndugu yangu, yani mpaka sasa hivi mimi ninavyoongea na wewe hapa, taswira na kivuli cha yule meda ambaye nimemgonga pale vinashindwa kutoka katika akili yangu, yani sielewi.
Ayo.
Yani nashindwa kuelewa mimi haya mambo, mimi sijazoea kabisa Juma. Kila nikikaa mimi naona kama ndoto kabisa, yani naona hivi kabisa, zima kabisa naliona. Shindwa kuelewa kwa nini.
Wewe. Sasa hivi hakuna habari za taswira. Habari za kivuli baba kichwani hakuna mzee. Hapa ni lailai toba roho yangu kaka. Nisikilize. Wewe ile mgongo yule demu unamjua?
Asif.
Ni ndugu naye.
Hapana.
Sasa nini kinatoka wapi? Taswira zinatoka wapi kaka? Nisikilize, mimi hapa nimekuja hapa kwa ajili yako. La kwanza, wewe umegonga afu kila pili hauna leseni. Wewe huna leseni kaka, huna leseni. Kosa ulilofanya lingine ni kwamba ni tendo la kugonga afu plate number haijulikani imedondokea sehemu gani. Hatuwezi kujua. Ndio tumekuja kuchonga nyingine hapa. Ili kutafuta ushahidi. Sio tunafuta ushahidi, unaanza kusema habari za wengi, mara taswira, mara za nini, mara za nini.
Hii hela jamani kweli. Mbona unadharau sana wewe mwanaume wewe?
Hapana, sio hivyo, sikudharau mke wangu. Wewe nenda nyumbani, kaandae masuala ya mboga na kila kitu. Mimi unga nakuja nao, wala usijali unga mimi sinakuja nao.
Mazingira gani wewe baba jamani, ndani hakuna gesi, gesi imeisha, yani kila kitu hakuna, mafuta hakuna, buku hili jamani. Ashika hela yako. Mbona unanidharau wewe mwanaume wewe?
Unatupa pesa mke wangu. Jamaa, alafu mbona umependeza hivyo mke wangu? Hebu shika kwanza.
Hiyo hela sitaki. Nani kitoa mguu wangu hapa? Nikirudi nyumbani. Nikirudi saa 3, saa 4, saa 5 usiniulize nimetoka wapi.
Jamaa, hebu shika kwanza hii hela. Shika hii hela mke wangu. Mama Sophie, hebu shika hii hela. Shika kwanza. Alafu hiyo saa 2, saa 3, saa 4 unakwenda wapi sasa?
Kwa mzee Jongo. Naenda kwa babangu kula. Wewe una cha kunilisha? Naenda kwetu. Oh, unajua mimi sina kwetu eh.
Sasa upaswi kufanya hivyo Mama Sophie.
Hapana.
Upaswi.
Sitaki. Naondoka, baki na buku lako, naondoka usinifuate.
We Mama Sophie. Ngoja Mama Sophie, hebu ngoja basi kwanza. We Mama Sophie. Mama. Huyu vipi huyu? Hivi wanawake wa sasa hawa, mbona tumekuwa tukiteseka nao sana hawa wanawake wa kukata na kucha hawa? Eh? Hi. Jamaa.
Haya, sasa hilo la kwanza. La pili sasa wewe ina kuhusiana na mabegi vipi? Ushahidi tushaupoteza. Alafu wewe umekomaa na mabegi. Mabegi ya marehemu yako ndani ya gari kaka. Wewe unaonaje babu? Yaani mtu tushampoteza. Alafu tena mabegi yake umeyachukua wewe tena umeweka ndani ya gari.
Kaka, yale mawenge tu kaka. Lengo langu mimi ilikuwa nimchukue nimpeleke hospitali. Na ndio maana nikachukua mabegi yake nikaweka ndani ya gari. Lakini bahati mbaya amenifia njiani. Mimi sikutegemea kama yale itatokea. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, yani nashindwa kuelewa. Sasa mimi ningefanyaje?
Sasa ule ndio ushahidi wenyewe. Vaga, ule ndio ushahidi wenyewe. Yaani sikiza kaka. Sasa mimi nakuachia wewe. Nenda kafuta ushahidi kaka. Yale mabegi nakuachia wewe. Kama mwili tumepambana mimi na wewe. Sasa ile baki na wewe. Mabegi hakikisha kayatupa wachoma mjomba tumalize. Kama ngojo napigia mimba ni mimba kabisa kaka, mimba babu. Kaka, mtu akikukamata wewe, amenikamata mimi. Alafu mimi ndo shughuli.
Wewe
Sema. Mbona jamaa kashamaliza kazi bwana. Hichi ni chapu tu. Tuweze tuacha wengi basi. Jikaushe babu jikaze.
Kama kweli Rehema atakuwa ni mwathirika kama Aisha alivyoniambia, Basi nimekwisha mimi. Sijui nitakuwa mgeni wa nani. Sina maisha, sina pesa, halafu na uvagaa, ugonjwa ambao sikutegemea katika maisha yangu. Lakini hapana, sidhani kama kutakuwa na ukweli juu ya kuumwa kwake. Pia Aisha hana uhakika juu ya hilo, ila anasadiki. Itabidi niwe makini na Rehema, haijalishi nampenda kiasi gani.
Kipenzi, mbona upo hivi?
Nipo sawa.
Uko sawa? Ndio unavyokuaga siku zote kweli?
Nimekwambia nipo sawa.
Haya kipenzi, kama uko sawa. Hasa kipenzi, na mazungumzo nataka tuzungumze.
Kabla hujazungumza hicho unachotaka kuzungumza, na mimi mwenyewe pia nina mazungumzo na wewe.
Hasa kama unataka tuzungumze, mbona hujanitafuta?
Na wewe mbona hujanitafuta?
Una uhakika? Mimi nilikuja usiku hapa lakini sijakukuta.
Nilikuwa huko kwenye mbanga zangu.
Hivi mbona unajifanya wewe mbabe sana?
Kivipi?
Hujui ulichokifanya
Kivipi si useme sasa?
kuhusu Zuena?
Zuena?
Sasa kitu ambacho hujui, Zuena yule ni mwanangu mimi, nimemzaa.
Ah. Kumbe wewe ni kweli ni mke wa Mzee Jongo eh? Wewe ni mke wa Mzee Jongo.
Haya, umejuaje kama mimi mke wa Mzee Jongo? Na sijawahi kukuambia hata siku moja.
Kwa hiyo wewe Zuena ni mwanao?
Ni mwanangu ndiyo, tena mtoto wangu wa kumzaa katika tumbo hili.
Ila Zuena naye mwanao amezidi madeni. Anapenda sana kukopa. Yaani akikopa alipi. Akiona anayemdai anakimbia. Hivi unadhani hata kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Unaitafuta hela yako kwa shida. Eh? Alafu mtu unamkopesha tu kirahisi. Alafu hataki kukurudishia. Hata hivyo Mzee Jongo alikuja hapa. Ameongea maneno makali sana. Tena kwa uchungu.
Kwa hiyo Mzee Jongo alikuja hapa.
Hata hivyo naomba mnisamehe. Unisamehe wewe pamoja na Mzee Jongo. Ni shetani tu alinipitia. Na sikujua kabisa Zuena yule kama angekuwa ni mtoto wako. Nisingeweza kufanya hivyo hata siku moja. Sina unyama aina hii. Hata kama mimi mnaniona ni muongo, si.
Mie samaki baharini, chozi langu bure tu kwa maji la teketea. Mapenzi ya nini? Maumivu moyoni, ganzi na nteketeza. Huu mwiba ulionichoma unifanya nashindwa hata kutembea. Ni giza kila kona niendako, nashindwa hata kujongea.